Wa afya humu nchini imezidi kuibua hisia tofauti, kiongozi wa ODM Raila Odinga akisema kuwa serikali haina pesa zaidi za kuwalipa madaktari. Raila akitaja hali mbaya ya uchumi kama sababu kuu. Kwa upande wake, naibu rais William Ruto anasisitiza kuwa madaktari wanastahili kupewa kipaumbele wakati huu wa janga la korona.
Mgomo wa uhudumu wa afya umezua tumbo joto nchini, wanasiasa mbalimbali wakitofautiana kuhusu jukumu la serikali katika kuangazia maslahi ya wahudumu hao. Akizungumza katika eneo bunge la Ainamoi huko Kericho katika mazishi ya mwenda zake Luteni Kanali John Koech, naibu rais William Ruto ameitaka serikali kuwapa wahudumu wa afya kipaumbele katika vita dhidi ya janga la korona.
We are in the middle of a pandemic, a health pandemic that has also created a very serious financial crisis. To be able to deal with the financial crisis and the health pandemic, our focus should be on how to manage and deal effectively with the challenge of the health pandemic.
Kwa miezi kadhaa sasa, uongozi wa vyama mbalimbali vya wahudumu wa afya umekuwa ukilalamika kuhusu hali tete ya hospitali na madaktari nchini, huku wakiitaka serikali kuwapa vifaa vya kujikinga PPEs, kuwalipa mishahara yao na kuongeza idadi ya madaktari nchini. Hata hivyo, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amewasuta madaktari hao kwa kugoma, huku akidai kuwa uchumi umeathiriwa pakubwa na janga hilo.
All that I want to do is to appeal to our doctors to be more understanding. We are in a crisis at the moment. People are dying. The doctors, it's not only doctors who are dying, ordinary Kenyans are also dying of this COVID. And we are also in a die-hard situation in as far as the economy is concerned.
Hiyo statement alisema ati madaktari msisumbue watu, sio nyinyi peke yenu mnakufa, hata sisi tutakufa. Mwambie kama mzee mwenye tunaheshimu as a part of the club of retired politician, a correct hiyo maneno.
Aidha, mwenyekiti wa kamati ya afya ya bunge la kitaifa Sabina Chege amesema kuwa bunge limepitisha mswada wa kuwalipa madaktari, huku akiitaka wizara ya afya na serikali za kaunti kufanya hivyo.
Tulipitisha kwenye bunge tukapatia Ministry of Health siku 14 wawe wamehakikisha kwamba yale mambo ambayo waaguzi hao walikuwa wamesema wangetaka yatimizwe yametimizwa. Kwa hivyo ombi langu ni ministry, tukikutana siku ya Alhamisi wawe wamemalizana jukumu lao, pia jukumu la county governors, kwa sababu wengi ambao wako kwenye counties wako directly under the governors.
Ikiwa migomo ya wauguzi na maafisa wa kliniki inayoendelea nchini haitashughulikiwa haraka, huenda sekta ya afya ikasambaratika na Wakenya kukosa huduma muhimu za afya. Musa Salah, TV47.
Na